7, 8, 9, 10, 8, 9, 10. Fata mwalimu, fata mwalimu. Hata hiyo TMA daima mbele. Fata mwalimu, fata mwalimu, fata mwalimu,
Chini, gusa chini kabisa kama mwalimu, gusa chini.
fata chini, fata chini.
Ningependa kutoa maelezo mafupi kidogo katika eneo hili. Kulinda katiba na uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hailindi katiba kama nyaraka. Kulinda katiba. Ndani ya katiba kuna mambo mengi yameainishwa, ikiwa ni pamoja na maslahi mapana ya nchi hii. Ukitaka kujua maslahi mapana ya nchi hii, mojawapo ya nyaraka muhimu katika nchi hii ni katiba. Kwa kinacholindwa sio nyaraka, lakini yale mambo yaliyoainishwa ikiwa ni maslahi, mojawapo ni maslahi ya nchi hii, uhuru, amani na kadhalika, ndio yamo mle. Na sehemu nyingine ambapo vile vile pengine kwa ajili tu ya kujifunza, nyaraka nyingine ambayo unaweza ukasoma na ukaelewa maslahi mapana ya nchi ni pamoja na Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025. Ukitaka kujua hilo, The National Development Plan 2025 ni mojawapo ya nyaraka ambayo utakujua. Nyaraka nyingi nyinginezo zipo, sera mbalimbali, utaka kujua maslahi ya nchi unaweza kwenda kusoma. Sasa niliona ni vema nilisisitize hapa kwamba kulinda katiba kwa maana ya yale yaliyoainishwa, lakini kubwa zaidi ni maslahi mapana ya nchi. Swala la pili ni ulinzi wa mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tatu, kufanya mafunzo na mazoezi ili kujiweka tayari kujiweka tayari kivita wakati wote. Mnaona maeneo yetu huko makubwa, kuanzia maeneo ya Duka Bovu mpaka maeneo ya pengine karibu na Mto wa Mbu huko. Zaidi ya hapo tuna maeneo mengi katika eneo letu hili. Lakini inawezekana vile vile mtu akaona haya maeneo vipi, mbona yako wazi? Sasa lengo lake ni hilo, kufanya mafunzo ndio kazi yake. Hayako bure bure tu, kufanya mafunzo na mazoezi ili kujiweka tayari kivita wakati wote ndio jukumu lake. Na swala la ulinzi ni maslahi mapana ya taifa, na ndio maana yale maeneo mkipita mnayaona maeneo makubwa, kazi yake ndio hiyo, kujiandaa tayari kwa ajili ya kuendelea kulinda maslahi mapana ya nchi yetu. Jukumu mojawapo ni kufundisha umma shughuli za ulinzi wa taifa. Kazi nyingine kushirikiana na mamlaka za kiraia kama tunavyoshirikiana hapa na mkuu wa wilaya pamoja na watumishi wengine katika kutoa misaada ya kibinadamu na uokoaji wakati wa maafa.
Wanajeshi na wananchi wote ni wamoja, na ndio maana jeshi letu likaitwa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi. Maana yake ni jeshi letu. Na mkuu wa chuo hapa amesema umuhimu wa kuwepo kwa mahusiano baina ya wananchi na jeshi, na mahusiano hayo yamejengwa kwa muda mrefu sana katika wilaya yetu hii ya Monduli. Niko hapa Monduli nina miaka 2 na miezi 3 sasa, sijasikia mkwaruzano wowote baina ya wananchi na jeshi, lakini nimewahi kuwa katika maeneo mbalimbali yenye Mchanganyiko kama huu, migogoro mingi inatokea, mahusiano wakati mwingine sio mazuri maeneo fulani fulani, lakini kwa Monduli sijasikia.